Enda kwa miro ujiambie, I don't have 24 hours a day. I have 16 hours. Because hiyo kitu tu Ian amesema. Hii raya bado kwa hii site on company ina run money market fund. Bado kuna raya zimeinvest hapa.
Ay, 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 ay.
Weta iko nini umeinvest jana? Unaona iko kote. Gosh, shit.
Ay, ay, ay. Hizi raia waga na guts zingine.
Oh shit.
Unajua bado msi akiuliza, bado atamjibu.
Mm. Mm.
Amuulize, wewe nimeona kesi yako. Ah, hiyo ni mambo kidogo.
Mm.
Hiyo ni mambo kidogo sana. Wewe endelea kuwekeza pande hiyo ingine.
Ati money market yenu siwezi guza.
Yeah.
Hiyo,
That's my brainchild.
Yeah.
That's my brainchild.
You know whatever happened? I think hii ni zile mababi.
Mm.
So zile maduza kupitia ati kuendani.
You know what? Yeah.
So because whatever fanyika with that one, that was not my problem.
Yeah.
You see, Brayo did this thing.
That Bro of IT.
Yeah.
Bro of IT.
Yeah, when he fanyika that, yeah. You get ira inanyorosha watu je.
But you
Kuna raya na respect hapa nje lakini.
You guys jo, alafu waga hawana shame jo.
guy, kuna mse.
Hawanaga hata shame.
Mm. Unaonje?
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. So kabla tuendelee jo, nimecheki jo kuna picha fulani nilicheki ya Ruto.
Yeah.
Mlicheki ati kuna raya imeuliza ati mshaiona picha yote ya Diddy akiwa na Ruto.
Mm.
Raya zikeka
Did it done.
Raya zikeka DIDDY NYORO.
Oh,
So jo pia nikafanya ningekuwa muhuni, eh?
she.
Ningekuwa muhuni saizi.
Yeah.
Kati ya dem naambia niite Diddy. Kwa nini? Tunataka kukunyorosha. Anataka tunyoroshane.
Didi nyorosha.
Didi Nyoro.
Inaitwa Didi Nyorosha.
Oh shit. Nyorosha.
Alafu unajua anafanana na Diddy pia.
You guy naweza tumia ka slogan you guy.
Ai, Nyoro anafanana na Diddy.
Ni kunyoroshana.
Haya.
Ulicheki nani? Kuna msee alikuwa of course hizi ma nini za TikTok whatever. Mnaija fulani anasema reasons why anafikiria Diddy ni Kenyan.
Ni Kenya niliona, lakini anachoma tu.
Ati juu ya forehead.
Tuko na li forehead jo, tuko na bonge la forehead.
Yeah.
Afrika si ndo tunaongoza by the way. Kwa hivyo mamanzi waache kujipea pressure.
Mm.
Alafu ulicheki nani jo vile alikuwa anatembea kwa street jo?
Hiyo ni nature yetu.
Anaitwa nani jo? Anaitwa Charlene Ruto.
Ruto.
Hakuna mtu ange mistake for American. Unajua vile?
Yeah. Yeah.
Oh, that.
Alafu unajua vile hiyo kana ka Adani jo juu ya kichwa jo. Iko na ka Adani jo iko where is he landing? But wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen.
Tikada.
Of course kama hii country haija kudepress, itaendelea kukudepress. Kwa saizi inasemekana kuwa the Kenyan government imeset aside 100 million shillings na hii ndio for the national dress design.
Mm.
So
Mm.
Mm.
yes, wanataka tubaki tumedesign the national dress. Na hii ndio kitu ikafanya nikakaa chini nikajiuliza, wewe ushaikuwa siku moja uko kejani tu, umeamka asubuhi umestretch, unavaa ngodha, alafu unajiuliza sasa nguo navaa itanionyesha mimi ni Mkenya ni gani?
Mm.
Juu ya hii suruali ya ndani, like usha notice kuna vitu zingine za kipumbavu sana.
Mm.
Kuna utoi zingine unajua
Yeah.
Mm.
kama huwezi tu convince to buy jezi za Harambee Stars.
Mm.
Mm.
Unatuambia ni nguo ya Kenya aje?
Mm.
Mm.
Jezi ya Harambee Stars you guy.
Yeah.
Yeah.
Mpaka saa hizi zimehangiwa tu. Raia nasema nitaka hiyo ya Barcelona, hiyo ya Kenya wachana nayo.
Mm.
You guys zinauzwa wadhi.
Yeah.
Raia anachagua ya Man U.
Mm.
Mm.
Anaambiwa wewe si mzalendo. Nimekuambia nipatie ya Manchester bana, uzalendo ni baada. As in umeona wase wangapi na jezi ya Harambee?
Ni back then.
Yeah.
Unajua inakuanga wase wale sana.
Ni ngumu. Ni less sana. Mi, see, yeah.
Si hatuko patriotic hiyo design ati.
I think I don't know if it's kuko patriotic ama ni tu designs hazibambi. Kama design haibambi, haibambi. Juzi mimi nilikuwa nataka kubuy jezi ya Yanga.
Mm.
Mm.
Mliona zikiadvertisiwa za Yanga?
Ilikuwa inakaa bia. Zile ile ya green.
Hey, maze, burungo zinakaa nikaa zinaweza rival zile za Arsenal, siko
Inaweza. Inaweza.
Mm.
ubaya but hey, maze, ilikuwa.
Yeah, TZ inakuwaga different.
Alafu
You guy.
So it's all about the design.
Mm.
inasemekana raia za Gor zimekopi hiyo design.
Yeah.
Mm.
Zimekopi everything kwa hiyo ya Yanga.
But
Because unajua this is a revisited story, eh?
Mm.
yes.
Because unakumbuka Moody Awori.
Mm.
Moody Awori 2004 alikuanga na nini na hiyo nini ati Kenya lazima tukuwe na national dress.
Mm.
Hata hii ni article ya BBC.
Mm.
Kenya unveils first national dress 2004.
Hiyo ilikuwa which year? 2004.
2004.
So hiyo unajua
Hii ni September 16. You guys think nini fever ya September you guys?
Which is okay.
yeah.
Which is okay if we are really trying to do that.
Mm.
Si lazima uset aside domobi hivyo kufanya hivyo. Create employment kwa Kenya.
Mm.
Ambia wasee Kuna competition fulani hapa hivi ya kudesign the national dress.
Mm.
Ipatie watu vibarua kiasi. Kuna watu wataenda kununua material, kuna watu
Haunidi kuchotea mtu yote. Ina need kuwa
yeah, just
Mm.
tu kutakuwa maybe na national store, unaweza ingia pale ndani uone very
yeah.
Mm.
different Kenyan designs, si ndio?
Yeah.
Then ido ikue maybe hata inaweza kuwa wapi, It's, yeah, somewhere
Kuwa employer.
Mm.
tu wapatiwe store like for a month.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hiyo month wewe unaweza onyeshana vitu zako.
Mm.
Kutakuwa na national dress zingine hapo.
Mm.
Yeah, so whoever wins the 10.
Ndio nini? This was certified, you Na zilipitishwa.
Yeah.
So unatuona hapo.
Oh, kwani Miguna ndiye alikuwa na hii model ama? Inakaa Miguna.
Back in the day.
Yeah, alafu sasa hii nini, cause hii ni 2004, but kuna hii, this is despite the country.
Mm.
So hii ilikuwa kwa Citizen Digital, eh? So ikuwa inasema the government has reignited the quest to have a national dress as it is now emerging that 100 million has been budgeted for the project.
Mm. Mm.
This is despite country previously already spending 50 million for the dress, which Culture, Arts and Heritage Principal Umi Bashir said was a flop.
100 million you guy.
Which flop? Mi sikuona. Watupatie si wote tuvae alafu tuambie kama ni flop.
Tuambie wase kama ilikuwa flop, eh.
Mm.
Yeah. Wawezi tuambie tu it was a flop.
Mm.
Oh.
Mm.
100 million.
And
Na tunapewa bure ama tunabai bado?
Itakuwa tunabuy.
buy
Sasa doni ya nini?
Ni kudesign.
Itakuwa tunabuy.
Eh?
identity.
Kudesign ya 100 million.
Kudesign. Kudesign. Hiyo bado manufacturing haijawekwa hapo.
Yeah.
Ah.
Hiyo ni kudesign.
Hiyo ni tu kudesign.
Na kwani hiyo design hata jezi za Arsenal
But
Na designers, sikia pesa yote ina go to designers.
hazikuwa eh?
Hii ina go to for tea ya kina hawa ma cabinet secretary wakikaa chini kudiscuss. I don't like this
Kudesign.
Oh, ni Murkomen.
design. Akina Murkomen, I don't like this design.
Oh.
Cause
Murkomen.
oh
kitu ni nani alikuambia unaweza tuchagulia nguo?
Hii njaa yake jo.
Yeah.
yeah.
Hatudai hata hii, unajua uzalendo you
Yeah.
Like nani wako na yao.
guys. You guys hii uzalendo iko yani kwa floor.
But we have a flag. What's the Yeah, we have the
Na si uivaa kwa mikono. Usha notice?
Mm.
flag.
Yeah.
Yeah,
Hata hapa.
Si uivaa tu kwa mikono.
we do
Kwanza hii ni tuko na national bracelet.
Unatembea tu. Yeah. Hiyo. Wakenya hujuana nayo kila pahali.
Yeah.
Ukionanga tu Mkenya iko nao unajua, ah, okay.
Yeah. Unajua, yeah.
Yeah.
Jaka bracelet ako.
From the land of corruption.
Mm. I think hata nini by the way, hata si kitenge imekuwa ikitumika everywhere siku hizi. Kukiwa na any occasion, alafu msiambu avae cultural.
Yeah.
Saa hii nikienda kwenu na kitenge nipate Ukambani, Sapere, wapi. Imekuwa tu ni common.
Alafu hata tusiende mbali.
Yeah.
Shuka ya Maasai naka ni national dress.
Na yenye iko na message.
Because ukiona shuka ya Maasai na mtu amevaa different ni TZ.
Unacheki? Yeah.
So shuka tu ya Maasai, ile bracelet iko wapi ya Kenya? Kenya. Yeah, like we don't need 100 million.
Million.
Yeah.
Hiyo ni
100
Hiyo ni kukula doa.
pesa imetosha.
million.
Hiyo anaenda kula tu hiyo doa.
Wewe unaenda kukula.
Hiyo ni kukula tu hiyo doa.
Anda kula hiyo do ya.
Hiyo ni ufala manzee jo.
Na hiyo.
Ni ufala manzee because sasa sisi mali tuko si tunajivunia kuwa Wakenya. Watupatie tu kazi.
Mm.
You guys tunavumilia kuwa Wakenya.
Manguo.
Tunajivunia. Tunavuna tu shida.
Mi ile kitu nataka tu ni wadu hapo hivo, maybe watupatie do kiasi.
Actually,
So I have an idea. This is mimi, Ian na Rapture. Mwafa yuko kwa hiyo nini.
Kwani mimi si mzalendo?
So Mwafa for the longest tumejoewa naogopa wanyama.
Yo, shit.
Okay.
Unacheki?
Okay.
Juzi tu best yangu alikuwa National Park, alikuwa hapo Nairobi National Park.
Mm.
Akapata kuna deal moja mzuri sana.
Yeah.
Mm.
Kumbe siku hizi ukienda ukihata hiyo bus, unajua kuna ile bus kutoka asubuhi kwenda huko hivyo, ukihata kuna hizi ma Land Cruiser hizi za tourism, kuna kwa zimepakiwa hapo hivyo, watu 8 16K
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
na inawapeleka kwa park kabisa. So mi nataka sisi na watazamaji hapo hivyo wafanye kitu kwa hiyo namba ya nini, tupate hiyo 16K, tupeleke Mwaf National Park na tudue iko nini huko, tukiona reaction zake saa ile kafisi kamekaribia
Mm. As tukienda tunaenda naye.
National dress.
mic.
Shida ni afterwards mzani the national diaper.
Tuende karibu na mafisi, tudue show karibu na fisi,
Eh.
Unajua national diaper ni jua live.
simba. Kitu najua tu haitakuwa ni nyoka, cause hizo hawajuangi mali ziko.
Yeah.
Mm.
So hizo nayo tuachane. But simba, fisi Na chui tukiweza kudu aka episode ya iko hata kama ni 20 minutes juu ya Land Cruiser tukiona Mwafa kio.
Mwafa atakuwa Simba Alert.
KDL.
Atakuwa Simba Alert.
But sasa hii inakuaje national dress?
Aya, eh?
Hapo ndio siku understand.
No, nilikuwa nasema tu badala ya kupatia na hiyo do ya national, watupatie hiyo do kiasi Tu advertise Kenya.
Oh, okay. To advertise Kenya.
Tunaweza do show moja ya ajabu huko hivyo.
Yeah.
'Cause
But Mkenya yote mwenye na nini ana walk through mashida, you guy.
National.
You guy anaficha uchi.
Ah, seto.
Anawea national dress.
Ah, hiyo nguo watadesign tu na hakuna mtu ataibuy.
Anaficha uchi. Anaficha uchi wa serikali.
Hakuna mtu anaenda kubuy hiyo nguo.
Yeah.
Si tuendelea tu t-shirt zetu za baseball, you guys, za huko US.
Ulisema za marehemu.
Za marehemu jo. Ni za marehemu, unaenda unapima jeans hapo.
Juu kama kuna vile watu wange design hizo vitu ziweze kuuzwa nje, zilete do ya watu wako nje wale wana like Kenya. But I don't think we can market it to the point where inaweza rudisha 100 mil investment.
But ni that's
Okay, mnakaa kuvaa national dress alafu akina Murkomen waichomejo kwa podcast, you guys.
Ah, zi.
You know you don't wear this.
eh. Ni upuzi kabisa. And okay, tukitoka kwa history ya national dress, kulikuwa ni GOR-MAHIA on the spot for using models instead of players for their new kit reveal.
Yeah.
So one of the models ilikuwa Shigwan. Na Shigwan jo, kako Shigwan hapo jo kamemeremeta jo. Yeah, so yes.
Ka Eastlando's finest.
So mnafilaje? 'Cause mi nikiona hii jazi na Shigwan na feel nikana nataka kubaia manzi yangu, hata nikiona ude mwingine vile simjui, but they look really good.
Yeah.
Yes.
Mm.
Do I need the players to whatever? The only thing nataka kujua ni if they walipaiwa so much money, ile ma players ingeenda kwa players, then that's another thing.
Yeah.
But kawa walipaiwa ile in kind, unajua ile like, awe kuja modeli, chukua kitu kidogo, alafu unacheki.
Yeah.
Na pia hizi jerseys zikisell juu yao, 'cause hizi jerseys, first of all, najua kusupport Gor inakuwaga cool in quotes. Au madem vile wamenunua, ni dudes ngapi zitaka kuvalisha madem zao hizi jazi? Hizi jazi inakaa kali mpaka hata mimi mwenyewe naidai jo. Cheki ule jo, inakaa jo, inakaa kali kabisa.
Sikia raia zikisema inakaa ya Simba.
Nacheki kwanza.
Yeah. Mi haijalishi vile inakaa, but au madem wamefanya tumeijua, 'cause we try
Wamechukua hiyo design.
Nani Simba ya TZ?
kuimagine. Try kuimagine jo some GOR-MAHIA dude iko tu itafanya utake kuibuy pia.
Unataka kuvaa hii?
What they
Nacheki.
Juu maraia pia zilikuwa zinawika si GOR-MAHIA kuna kuwaga na timu ya madem.
chenye na checking.
Yeah.
Yeah.
So eti hao madem ndio wange hivyo ndio argument yao.
Oh.
Kuna Kogalo Starlets.
Yeah, jo.
Wako
Yeah.
Yeah.
fiti.
Hiyo ndio ilikuwa argument.
Mi naona like it's okay.
Ah, wako sawa. Wacha mamodel wapate ka kitu.
It's okay, it's okay, it's okay for, yes, of course, because football ina offer nini job mob sana. Kuna watu wa kupanda nyasi, kuna medical team, kuna nutrition, kuna pia kuna raya za social media. Na sahii social media ni kusell na nini.
Yes. Yes.
So if Gor so that tutauza, because hizo jersey ni 3500.
Jua ma player. Only 35.
Yeah, so wana need, yeah, ni 3500.
Ni expire.
Yes, nakuwaga swear, yeah.
Yeah, so wana need
So hizo ni origi, sika hizi si ununua za kina maarsenali na vitu kaa hizo.
Wana need strategy ingine. Wana need strategy ingine.
Mi naona mamodel wako tu sawa sababu wewe unajua maplayer wangapi wa Gor?
Yeah, wako tu sawa.
Hebu taja wawili.
Gola.
Hoja pia advertising inatakanga sura watu wanajua. Si ati inakuwaga tu mimi ni wa Gor.
I think there's Ochieng somewhere.
Ogola.
There's Okoth. I think siwezi kosea.
Yeah. See, okay, of course inakuwaga tu ni sisi tu Jaluo. Tunakuanga tu pale tuko, "Hii ni sisi tu sisi." Yeah. So but I think kuna ile kuna kuwaga na outrage fulani ile inakuwaga tu ni ya kipumbavu.
Yeah.
Nacheki.
Yeah.
But yes. So
Shigwan wacha akanini. Kwanza vile nimecheki Shigwan nayo mimi ndabuy.
yeah.
Because unajua nikiona player wa Gor ndio inakaa counterfeit. Unajua pia ama player pia hawajalipo ile power. So unaweza ona uone huyu jamaa anafanya nini na jezi ya Celtic. Unajua? And then sasa lazima wa explain. Sasa this is a striker from GOR-MAHIA. Waike watu tunajua.
Atakala seti.
Yeah, lakini najua hii team nacheza nayo jo. Hii team najua kitu nani jazz ni the ancestors
Anajulikana striker.
Yeah.
wako very happy. Kusikia ni squad jo.
Mm.
Caleb Omondi, Dolph Owino, Kevin Omondi, Sylvester Owino, Geoffrey Ochieng, Philemon Otieno, Paul Ochuoga, Rooney Onyango, Boniface Odhiambo, Kennedy Onyango, Joshua Onyango, mchikala ni karibu sana Joshua, David Owino, Alvin Ochieng, Alpha Onyango, Ernest Wendo, Gilbert Otieno, Steve Omolo, Tom Joma.
Mm.
Umesikia vile nimesema hiyo Joma?
Oh, si mimi nilikuwa nimetaja Ochieng na Onyango.
Then hapo ndio unashtuka jo. Unasikia John Macharia.
Ni sub.
Hapo unaendelea. Austin Odhiambo.
Eh.
Yeah, alafu Rogers Mugesa, huyo si wetu.
Mm.
Lawrence, lakini Lawrence Joma na Kevin Joma. Unasikia ni Joma.
Eh. Ah.
Alafu kuna Emery Bayisenge. Usikie, tuko mpaka na Emery jo. Good evening. But ni Emery Bayisenge.
Mm.
Alafu tuna go back to Benson Omala, usikoshua kani Mjaka, Boniface Omondi, Parmenas Ochola, Sydney Ochieng. Yani hii squad ni 32 31 dudes hapa na like 25 ni Jaka.
Lakini Rooney tunamjua.
Ancestors wako eh!
Rooney tunamjua yuga, Rooney Onyango.
Yeah.
Rooney.
Na Rooney Onyango huyu anajulikana.
Okay.
Hiyo unajua ni named after Rooney jo.
Mm?
Yeah.
Sababu yako jo Ojaka unazaliwanga huko.
Ah.
Unajua Rooney alianza kucheza akiwa 16.
Ah.
Yeah.
2004, if I'm not wrong.
Ah.
Uko named after Rooney. Ni raya yangu.
Is it 204? Around hapo huko. Yeah.
Kwa hivyo si ati kuna anko yake anaitwa Rooney.
Zi. Uko named after Rooney. Hii ni raya uko sure tu ni Manchester United fan.
Of course, of course.
Yeah.
Mm.
But I think tunakuwaga na outrage zingine za kipumbavu.
Mm.
Cause mi saizi nadai jazi jo.
Mm.
Hata I think jo nimeweka kwa wishlist yangu jo. Very soon mtaniona jazi ya Gor.
Mm.
Na hii ni juu ya kina Shigwan.
Mm.
No disrespect to GOR-MAHIA, tunapenda GOR-MAHIA, but jo cheki jo hizi sura tu vile Rapture tu amesema. Hizi raya zinakaa thug rock.
Ah, ni Tagro.
Hey, Joe.
Yeah, unacheki tu raya iko hapa nyuma.
Eh.
Hawezi convince
Hebu pitisha tuone.
Ina haizi convince ubuy jazi.
uselio jazi, but tunaweza kuwa convinced if actually these players get the, unajua kama the football structure iko designed to appreciate these guys, eh.
Mm.
Wangekuwa na kaa pale uko like, hey, ready for the next season.
Mm. Hawapatiwi do mzuri. Mm, hawapatiwi do poa.
Sasa umenieka fikra zenyewe mpaka nikiwaona.
Yeah, just zinakaa tu thug rock.
You guys.
Unajua hii ingine unaweza bambika, unabaia dem yako.
Eh? Mm.
'Cause
Alafu ucheki.
Mm.
Nakaaje nayo? Alafu unatola zile, unakaa mzuri nayo lakini unajua ukitoa sasa ndio.
Hiyo na nini ndio sioni ya Shikwan.
Hii jazi walikuwa wamevaa mara ngapi?
Cheki, ukitoa ubaki kama uchi wa mnyama.
Eh? Eh.
Niite Didi.
Eh. Gor wamemachua you guys.
Nyorasa
Si unakumbuka ile time yenye hata hawakuwa na model jazi, walikuwa wana jazi.
Mm.
Hata kuwa na kit reveal jo.
Ai. Gor, unajua kuna time, wacha tu niseme na si kwa ubaya, kuna time ungekuwa na t-shirt ya green. Unacheza.
Yeah.
Si ati ni uongo jo, sisemi kama joke.
Ile house ulikuwa nayo high school.
Unakumbuka zile t-shirt tulikuwa tunaenda nazo PE, green, red, yellow.
Mm. Yellow. Mm.
Kuna t-shirt kama hiyo.
Yeah.
House of house Kifaru.
Because you guys unakumbuka nikikuchapia kuna time Gor walikuwa player anatoka na hana pads.
Kifaru house.
So game inasimama.
Yeah.
Refa ako, hey, fanyeni haraka bana. Kuja ufungie kwa uwanja. Yeye anafunga nyumba imepewa pad na socks.
Oh, one exchange.
Ilikuwa na
Like
As in ilikuwa ule mwenye anatoka anageza.
Kenya imekuwa na milestones mob.
Manze.
you guy.
Unajua si usahau, yeah, kabla nipate
Eh?
Sawa.
hii train of thought. Kitambo naonga ile namba, hii namba ya kuwekwa hivi jo.
Eh.
Yeah.
Naonga ilikuwa inaandikwa jo na chalk.
Eh.
Ile ya kusub.
By the time tulikam tukaleta hii ingine ya kuwekelea numbers.
Yeah.
By the time ilikuwa inaanza kuwaka, ikianza kuwaka tulikuwa like, hey, breaking news.
Mm.
Like, hey, so imekuwa ni thug rock ingine ile juani.
Imekuwa ni Thug juu nakumbuka kuna game za Gor zenye raia ilikuwa inaumia, inabidi inabebwa jo. Kulikuwa kuna ile kago ya kuwekelea raia jo.
Oi, unaekelewa kwa mgongo?
Abeba kwa mgongo.
Eh? You guy ilikuwa inabebwa na raia jo. Alikuwa inabebwa kama raia ya accident.
Kaona
Sasa kama ameumia magoti, unapata unaniumiza because unajua sasa unambeba.
Oe, anashikwa hapa na hapa, si ndio?
Kaa na liero.
Jo, vile hiyo kitu ilikam, you tuli celebrate jo.
Mm.
Hiyo ya hizo
Kale ka stretcher.
Kale, alafu unajua hizo stretcher zetu bado ni zile za war.
Mm.
Shano za futa zinakuwa gani?
Mm.
Ka kuna some level of plastic hii side na hii side.
Mm. Mm.
Si zetu ni kama zile za World War. Unajua zile ukimove kidogo jo na harai na anguka.
Yeah.
Yeah, unajua kushachikiki kwa movie za war.
Yeah.
Hizo akina Rambo. Unachiki, hey, hey. Watu wamenini. But
But nakumbuka hii raiki ni show ati kuna time ulikuwa unacheki technical bench.
Mm.
Alafu raya zimevaa home clothes.
Mm.
Ati hao ndio wanafaa kuingia.
Sinizo raya za Gor na
Mm.
Ati hao wanafaa kuingia game.
FC. Mm.
Tukiangalia technical bench kila mtu ako na home clothes.
Walikuwa sasa walikuwa wanakaa mafans.
Mm.
Kumbe hao ndio masaba. Juu kuna raya mpaka zilikuwa na majezi za Liverpool. Guys ni watu wa Gor jo.
yeah, tumetoka mbali, tumetoka
But
Tumetoka far
mbali.
the football itself, yeah.
juu hata Nyayo waliacha kupaka chalk. Kwa nini juzi tu. Mm.
Huku kwa kando ya uwanja ilikuwa ni chalk jo na jivu.
Mm. Mm.
So we ukidunda kama player uslide hapo unavuta. So mnakosa kujua mahali uwanja imeishia. So linesman akiinua flag, wewe unasikia hapana, mpira haijatoka nje.
Mpira unakuwa mwingi.
Hiyo line yajibu. So hao maball boys,
Poverty.
Eh.
raia zenye zinaelewa boli ya Kenya zinajua ni ukweli. Maball boys walikuwa wanakaa na jivu ya jiko jo. Raia ikidunda jo unaona wanaweka.
Oh, inawekwa haraka.
Oh, oh, oh.
Inawekwa teke tena.
Oh.
Because patabaki bila.
Bila line. So linesman alikuwa kazi yake ni kuchora lines.
And then unajua ilikuwa ile time yenye ukipiga firimbi mbaya jo.
Okay.
Yeah, unatolewa mbio.
Mafans wanakukuta tu. Wangoje game iishe.
Yeah.
Gor bado kanakuwaga ni nini?
Oh, sasa hivi, wajai hizo vako.
Kanakuwaga tricky bado.
Yeah.
Lakini washaacha.
Asi bado kanakuwaga tricky.
Mm.
Tumeacha but still kunaga 100%
Mm. Mm.
Yeah.
security.
Nowadays you're not kidding.
Like by accident kwanza ikuwe kama history ya ilikuwa ni Trossard at Man City.
Yeah. Mm.
Oh, yeah, red.
Mm.
Yeah, ati Arsenal nini GOR-MAHIA versus nini ilikuwa
Ah, yeah, yeah,
AFC.
AFC. Alafu patie Trossard wetu yellow.
yeah.
Yani red.
Mm.
Must be kidding. Eh?
Kanaweza kunukia. Yeah.
Yeah. So unakumbuka hawa
Yeah, kidi.
Ay, yeah.
imefika tuseme game inaenda 94 minutes, si ndio? Ikifika hapo 93rd, haijalishi mahali boli iko, refa yuko huko, refa yuko hapa karibu na mlango tu. No matter what is happening on the other side, refa mtu puliza hiyo firimbi kama ametoka.
Yeah. Ametoka mbio.
Toka mbio.
Kuna ref fulani, follow you, nini, kuna ref fulani wa Africa alimaliza game dakika 85 jo.
Yeah.
Alafu unajua hiyo clip inashindanga ikiresurface every time kwa mtandao.
Nakumbuka kitu kaa hiyo.
Alikuwa na, he was worried for his safety. You know?
Yeah.
Wow.
Africa kanakuwaga serious.
It's my time to go.
Kana kwaga serious kabisa.
Hapo they don't pay enough.
Kana kwaga serious. Huh?
Wajengekuwa na pay enough, at least unaweza risk life yako tu.
Because kuna nini beef ilikuwaga kitambo ya nini Gor na Shabana nikiwa mtoi.
Yeah.
Hizo timu mbili zilikuwa noma sana.
Yeah.
So ilikuwa ukipatiwa refa wa hiyo game, we si Mjaka na we si Mkisii.
Mm. Mm.
Because anything iki happen no kwa hizo tribe mbili utavunjwa jo.
Mm.
Kananuka.
Mm.
Kalikuwa kananuka.
Kalikuwa kananuka mbaya.
Mm.
So ilikuwa inabidi wanatafuta Mkamba.
Kuzira ya ijui juu ya Shabana.
Mm. I don't know.
Hii jeraha juu Shabana jo.
Yeah.
I don't know.
Kwa sasa kulikuwa na AFC Waluya, Abaluya Football Club.
Mhm.
Kulikuwa na GOR-MAHIA. Alafu sasa Shabana ilikuwa ya Wakisii.
Mm.
Mm.
So hizo ilikuwaga you guys, Shabana ilishabwa ikienda huko chini.
Kwa shaba.
Iko ina Shabana ikienda down.
Lakini ilirudi.
Iko league saizi.
Imerudi.
Yeah.
Mm.
Imerudi you guys.
Oh.
Kwanza iko na jazi kali kuliko hizi zingine.
Sio na rank, eh?
Imerudi alafu wako na za ovyo you guys. Ni juzi walikuwa Meru jo.
Mm.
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 Wako na za ovyo mbaya jo.
Mm. Mm.
Oh, nachikia pata Shabana versus GOR-MAHIA.
Hiyo imerudi jo,
Kwa hizo siku jo.
Mm.
imerudi.
Hizo siku jo Shabana ilikuwa different.
Hii ilirudi time ya Arati huko Gusii Stadium. Sasa siku hizi wanajaza Gusii Stadium mbaya.
Oh.
Mm. Okay.
Okay.
Wacha wakaguse hivi.
Wacha wakaguse.
Yeah. So wacha tutoke hapo tuishie mpaka masaid gani?
Eh.
Wacha tuende Japan kidogo alafu tutarudi Kenya.
Mm.
So kulikuwa na hii story ilikuwa kwanza kwa Citizen Digital. Japanese man acquitted of murders after 45 years on death row. Si ndio?
Mm.
Mm.
So hii ndio kitu moja ile nacheka jo, vile nimesema jo, ilikuwa jo kwa ilikuwa Citizen, si ndio?
Mm.
Yeah.
Hii raya jo inaitwa Iwao Hakamada. Alilive home for whatever his daily stroll, blah blah blah. So umse ilijajiwa na different judges, na one of the judges ilikuwa one of the Shizuoka Court's three judges who had sentenced Hakamada to death petitioned the Supreme Court for a retrial in 2008 but was rejected. Unajua judge alikuwa anaitwa nani jo?
Mm.
Anaitwa Norimichi Kumamoto.
Mm.
Okay.
So unajua hiyo ni very confusing ukiwa Kenya
Mm.
Mm.
ka ulijailiwa na hii raya.
Mm.
So ulijeliwa Kumamoto.
Mm. Una judge kuma.
Vile Kumamoto alinifunga jo. Raya zinafikiri unatusi mtu jo. Kumbe ni kajaji kanaitwa
Kuma
Mamoto alikuwa na moto.
Kumamoto.
Kumamoto.
Yeah.
Kuma ilikufind guilty.
Yeah. Sa kitu fani na Japan ni kuna time kwa
Mm.
Eh.
na study juu ya the Japanese system,
Mm.
Uh-huh.
justice system.
Mm.
At Japanese justice system wanakuwa na kitu inaitwa the hostage. Nakuwa na hostage justice.
Mm.
Mm.
Japan is the worst country in the world kushikwa juu ya any crime.
Mm.
Because Japan watu live on honor.
Nacheki, like you have to be honorable.
Mm.
So karao akikushika lazima akuwe amekushika juu umecommit a crime.
Mm.
Kaa hujacommit a crime na amekushika, ana dishonor Japan as a society, sindio?
Mm. Mm.
So the hostage system work hivi: unashikwa, ulizoniaje buda, uliiba? Unasema z ambia sawa, haukuiba, ingia. Unaweza ingia, unafaa kukaa jela I think 21 days before kufikishwa kotini.
Mm.
Hakuna historia ya Kenya 48 hours, ni 21 days.
Mm. Mm.
So anakutafutia makosa.
So 21 days kile ita happen ni, si leo umeshikwa juu ya kuiba, tuseme uliiba viatu.
Mm. Mm.
So leo nitashikwa, tumekufunga 21 days juu uliiba kiatu ya right.
Mm.
After 21 days tunakucharge juu ya kiatu ya left. After another 21 days tunakucharge ya viatu zote mbili.
Mm.
After another 21 days. So ni hivyo the hostage system. So they are hoping that uta end up umegive up, ubaki umetestify.
You give up.
Mm.
Alafu judges, ukifikishwa mbele ya judge, ni duty ya judge kukufind guilty. Just kufind guilty inamaanisha amedishonor the police.
Pia the judicial system.
Mm.
The police.
The police, yes.
Yes.
Oh yeah. Ni kama ana poke holes like.
Yeah.
So hakunaga innocent ama?
Hakunaga like inakuaga the yo Japanese system ati inakuaga na win rate ya 99%. Once in a while kesi kama ina happen, but Japan is the worst country in the world
Ina happen after 45 years.
Mm.
kushikwa. Yes, sinakwambia jo. So siniyo country ile raya ya Nissan, nuko ile raya ya Nissan,
Yeah.
Mm.
kukona kamse fulani ka France alikuwa amearestiwa huko, alibidi ahepe, alifichwa kwa spika za reggae jo, akitolewa Japan.
Mm. Mm. Mm.
Inakuwaga ni serious.
Ay, ay, ay.
So ira ya mlimesikia jo, judge alikuwa anaitwa Norumichi Kumamoto.
Kumamo. Mm.
But Kumamoto inakuwaga ni place in Japan.
Mm.
Mpaka kuna university.
Ah.
Mm.
Na apart from university pia kuna the Kumamoto Medical University.
Mm.
So hapa ni tricky jo, 'cause mi vile wagana za hovyo jo, ningekuwa nataka kustudy gynecology, you guy.
Mm. Mm. Mm.
Na study gynecology Kumamoto Medical, alafu na make sure dem akiingia jo ana hiyo certificate iko kwa wall,
Mm.
Ay.
na vile iko like, okay, so this is your university.
Eh.
Yeah, ni
Mm.
Yeah, jo.
kaina moto you guy.
Yeah.
Na huo judge ni chali.
Yeah, Norumichi Kuma, yeah.
Na mbona anaitwa Kumamoto joka ni chali? Because unajua.
Si Japan haimaanishi the same.
Oh.
Mm.
Oh, juu
Yeah,
Si ni vile kitu.
unajua anaweza kuwa ni diddler you guy.
saizi ndio naona naanza as a grown up ndio naona vile buyu alikuwa uncomfortable kitambo. Because hizo majina zote zilikuwa zinasemanga mtaani.
Mm. Okay.
Mpaka kuna watu tulikuwa na visit. I think kuna mtu alikuwa anaitwa Ouchi and something Nakamora or something, and then hiyo Kumamoto.
Uchi. Simameni hapo.
Ouchi mpaka saizi yuko, I think bado.
Ouchi.
Oh.
No.
Bado mpaka saizi yuko.
Bado ako uchi.
Kenya tu.
Ako na watoi hapa Kenya.
Oh, okay.
Mtoi yake mmoja I think tulikuwa na work naye Homeboys some time back. But yeah, hizo familia hizo majina zilikuwa.
Zinakuwaga na za ovyo.
So mother akisema anaenda
Mm. Kina uchi.
kwa kina Ouchi ama Kumamoto, si of course ni story itapigwa hapo na kina mzae, but sisi kawa watoi, cause the pronunciation si hatungeishika immediately, but of
Yeah. Ni Kumamoto.
Mm.
course but sasa unacheki mbuyu yuko hapo hivyo anatoa
Mm, the Kumas.
Oh. Eh?
anaikazia tu tukiwa watoi, but najaribu kuimagine zile vitu alikuwa anapitia, like we huyu
Eh.
Cause mi natry kuimagine.
mother si aache kusema hiyo kitu.
Natry kuimagine.
Ay, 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 ay.
Natry kuimagine the nini kama we ni MC mahali.
Mm.
And then sasa hiyo family unasema wametokea.
Mm.
And then you have the Oumas, the Kibes, the Thiongos, the Zaks, na the Kumas.
Ndio. The Kumamotos.
You
Akabale haya.
Ah, the family of Kumas.
sasa
Eh, kuanzia kadogo mpaka ile bigi.
aka ni kakuma.
So yeah.
Ah, kana
So funny enough, vile nimewambia, ukisearch Kumamoto Medical University
Mm.
Yeah.
unaipata.
Mm.
Mpaka kuna Kumamoto University Hospital.
Mm.
Yes, na niko sure kuna gynecology department, yes.
Mm.
Mm.
But sasa the interesting thing about Kumamoto University
Yeah.
Mm-hmm.
ni website. Website ni http whatever whatever. Alafu instead of www ni ew.kumamoto dot m.
Ni EWWW. Ni ew.
Hiyo. Hiyo.
Yeah, jo. But hii ni kitu moja na nikatiaga nayo cause nishaifikiriaga juu ya kuprint hii jazi ya Kumamoto University. But waga hawana nini. Ni kaa K imekuwa nini jo.
Nana logo.
Kwa sababu imagine tu michapa tu Kumamoto. Viatu iko. Uko creepy kazi zile dude za na kaka zile siku za FBI. Female body inspector. Creepy dude. Nakumbuka.
Yes.
Natembea jo nayo jo. But Japan kana kuwaga serious sana. Hiyo story ya hostage justice ni mbaya sana.
Yeah.
Kwa hivyo ukibambwa umebambwa.
No.
Kibambo
Bambwa amebambwa.
Ai, manzee huko ni kubaya jo.
Confess jo.
Lazima na ukiconfess unaachiliwa ama?
Na wewe ulikuwa
Zi, bado lazima
Lazima userve.
Ai.
userve jo. Alafu sasa katika hiyo juu crime ni low, kisha maliza kuserve jo unarudishwa kwenyu jo.
Wow, unarudishwa kwenyu.
Yeah, jo so umetoka jo Kumamoto jo umerudi Afrika. Jo hata kumaliza course yako. Yeah jo.
Yeah, kuma ingine moto hiyo.
Yeah.
But
Lakini si kubaya hivyo sana. Si niliona hakuna machali.
Azi watu wa dinyani si ati kuna machali. Machali wako.
Oh.
Watu ndo wanazeeka, alafu watu wa dinyani
Machali wako.
Mbona ira niangalia hiyo.
Wadinyani.
Watu wa dinyani alafu.
Wanaweza kuwa wanadinyana but wadinyani na humans wako na
Eh.
Yeah.
Utu toys.
tu toys. Wao, kama kuna country iko advanced na toys ni hao watu.
Yeah, ni huko, ni huko. Yeah.
Kwa hivyo hakuna haja ya kuwa na dreams.
Wako on some toys, eh?
Oh.
Kuna haja ya kuwa na dreams za kwenda hivyo.
Zi, kuna dreams. Nani kuna msee kwa tuchanua tuambia Osaka. Mademo Osaka jo utaka wanatusaka jo.
Yeah. Ni nani? Ni Musoka ama inaitwa?
Oh, wanapenda raya black.
Wanasaka sisi jo. Kuzuko hip hop ilikuwa bigi. So anataka ini black hata ya Africa. Yeah.
Oh, hawanaga hiyo racism.
Unaenda pale jo unapatiwa rasa yake ya flat na ipepa.
You guy, unaenda kuspank na hata you guy unapiga hewa unaambia.
Unagongana na mifupa jo. But I think African food side ya matako kufura. So unamweka hapo tu na sembe. Kanaanza kutokea. Amona.
You guy na hiyo kuinama pia.
Yes, unaona ile raya yenyu ilikuja hapa Kenya, ile King of Squats jo. Unamuenroll. Unamuenroll na the King of Squats.
Naambia a frog match huko.
Yeah. Yeah. Kananga kanaanza kutokea jo.
Wagana changanisha raya mob.
Huyo msee?
Kuna rumors alikuwa ati alikuwa ameinvitiwa kwa Diddy party akang'oa, hakuenda.
Oh, King of Squats.
Yeah.
Eh?
Okay.
Because hiyo King of Squats waga ni weird jo. Because ushanotice sisi kama dudes, eh?
Ni weird. Ni weird you can.
Hautaki kuona raya jo iko na nanga ime hang out. Because unakaa gay. Unajua hata unaweza kuwa ushanotice unaweza kuwa tu kwa Instagram just minding your business. King of Squats anatokea uko like hey!
King of Squats alafu
Because raya ikiwa nyuma yako haita understand context. Haitakuwa it's the algorithm. Itakuwa algorithm inakuonyesha matako ya wanaume.
And then ahata nini swipe mbili atokea tatu.
Yeah.
Ai.
So lazima
Alafu anakuwaga na za ovyo picha zake zote amepigwa kaa anaoneshana
Yeah.
haga.
huku si mbele, hajapiga picha ile kiraya ile unapigaga picha mbele zake zote Johnny.
Si ndio sama dem.
Alafu ni pia hata dress code yake ni sawa. Unajua kuna dudes waga hivyo, maybe sasa walibarikiwa na whatever, but si ati we embrace you.
Yeah.
Oh, it just looks weird, man.
Yeah. See, but hiyo ndio kitu ina market.
Ila ungara biker jo all the time.
Unajua hiyo ndio kitu ina market. Hiyo raya iko ni world famous. Unajua hivyo? Iko world famous. Like inajulikana from America to wherever. So unapata hata Kenya suna chikili come for a special session. Cause somehow madem walikama wakafigure out unzafanya rasa itokee.
Nasikia ati dudes hawakuwa allowed.
Unajua kitambo jo uko unapata jo to grandmother rasa iko ndani, kumbe ni tizi tu. Chalo tizo tizi wafanya garasa zao zinatokea.
It is. Squats.
Alafu hapa katikati jo katikata kundu jo.
Yeah.
Thong inapata space ingine haijaipata jo. Yeah. So waga, so King of Squats anafanya madem.
So mi King of, mi naangalia like vile si ujiangalia kwa kioo hivi like ko tu sawa na nini.
Lakini anakuwaga fiti zoezi za mguu.
Shake your calves.
Yeah. King of Squats. Lazima.
Ako na za ovyo mbaya, lakini nilicheki alikuwa
Na nakawigo.
cheki ana train mababi you guy. Hey, train mababi hatuwezi fika hapo sisi. Ni mababi kabisa.
Mi sitaki kutrainiwa naye.
Mademu wako na do.
Oh, okay. Mi sitaki kutrainiwa naye.
Aya kuja kutrain tanyo.
Yeah, hiyo train tu madem.
Ai, yo train tu
Ati
Ukitokea hapo.
madem.
mababi. Si unaona sema ati anatrain mababi.
Yeah.
Si ndio madem mababi?
Oh, okay.
Madem mababi. Wale wenye anasema, "Oh, I can't do it." Try na come. And then wanashikanisha kahaga na mwino na haga kiasi.
We can do it.
Ni nini ja?
Hii raha jo. Shena madem wababi wengine.
Oh, oh my God, oh no, I can't do it.
Kila kitu waga, oh my God.
Unajua walikuwa, unajua msee, apart from kuwa na haga bado ni trainer mpoa. Juu unajua mademu ukiwa train Lazima wapeleke na pace ya pole pole.
Mm.
Juu wanakuanga za ovyo. Hawapendi kuchoka. So huyu msee anajua kuwabembeleza.
Okay.
Si unajua?
Mm.
Hey, but siku hizi mi naogopa madem. Hey, madem wanaenda gym siku hizi jo.
Anajua.
Naonaga jo nishaendaga hivi kachikichu dem kwa pale kwa nini Instagram jo ameinua chuma ingine niko like siwezi inua hiyo chuma.
Mm. You anaweza kuinua.
You get You mahali mupiga zoezi, kuna manzi fulani upiga zoezi hapo jo.
Yeah, jo. Hiyo
Mm.
Ukikuja ukiwa mgeni jo unaweza isha psych. Juu unaweka chini unaona amekaa ameongeza, amekapiga kiraya.
Yeah, jo ni tricky jo.
I try kuimagine.
Wako na nguvu, mademu wana nguvu.
Yeah.
I try kuimagine because unajua sasa kuna vile they just tone themselves hakai masculine.
Mm. Mm.
But sasa akona that, akona hiyo akona power, you get.
Wako na power.
You can imagine umeingia kwako, just new in the relationship.
Mm.
Alafu ingie kwako akuinue, you get.
Yeah.
Ujaona kale kamseka ka Nigeria na demu wake.
Honey, you're home.
Yeah.
Kuna kuwaga na couple fulani Nigeria ni waga wa Instagram. So huyu demu uchezeanga huyo boy yake prank saa zote, unajua romance romance hivi, anamleta karibu na kitchen sink, unaona afu amemuinua pa. Msee anatoka hapo kama amejaa. Why would you do that to me?
Yeah, wakani madharau jo.
Madharau.
Hiyo ni madharau.
Demu amembeba.
Tuko lucky sana.
Ati
Ian, wewe ndio na tuko lucky sana iko huku ina face down.
Amemuinua tu hivi kamwe. Mm.
Iko ina face juu angekuwa na kuinua tu.
Ai, ai, ai.
Guy like ni serious sasa.
Alafu mademu waga wako na nguvu, akikuwa serious na zoezi wanapataga nguvu.
Mm.
Yeah.
No.
Body zao waga na nguvu mbaya.
Yeah, siku hizi
Nani?
Kiraya.
mademu anapiga tizi jo.
Wewe ulikuwa unaniambia pia nini hiyo, sorry ku take back kiasi. Ati hiyo Kumamoto is not even, it's not a, you cannot stay there for long, just like the Kumamoto.
Yeah. Kumamoto like the place itself inakuwaga ni earthquake prone.
The area itself.
Mm.
Yeah, like in the year 2016 ilikuwa na one of the worst earthquakes in Japan.
Mm.
Jo, yeah. Alafu unajua pia ni another thing, kitu ingine. We ni Mkenya umeenda kuvisit, alafu umededi huko jo. Alikufa wapi? Kwa Kumamoto.
Kumamoto.
Alikuwa amekosa huku nyingine.
Yeah, jo. Like the only place too serious kabisa.
Juu unajua Kenya wase wakisikia ulikufa kwa Kumamoto
Okay.
Mm.
wanaweza fikiria labda umekwama. Unajua Kenya tumezoea, Kenya ile moto tumezoea ni kukwama you guy.
Yeah.
Hiyo ndio waga moto.
Ukiweka na kijaka kwa eulogy, place alikufia.
Mwanymalie na Kenya.
Akisema in a sentence, unajua kwa eulogy, kwa kijaka,
Oh, na Kiswahili. Yeah.
Mm.
mahali alienda, alikuwa ameenda na kufia wapi?
Yeah.
Place fulani.
Yeah, no, this somo Kumamoto. Hiyo lakini haiwezi semekana. No, this somo KM University in Japan. In Japan.
Ai, ai.
Yeah, lakini unajua ni but naweza taka sana jo. Kawe ni msee wa iko nini na ulienda Kumamoto University jo. Reveal yourself.
Mm.
Like you might be walking on these streets jo.
Stanton
Sidhani kama wazazi wanaweza kubali.
Hakuwezi kosa.
alumni.
Wazazi wanaweza kataa.
Hakuwezi. Wanataka kuniambia Kumamoto University, one of the most respected universities in Japan.
Mm.
Wanataka kujidanganya kuna Mkenya ashaenda huko.
Yaani wazazi wa Kenya you guy wanaweza kataa. Unajua hata ukiita harambee utaambia watu aje.
Mzazi. KM University.
Ha? You guy watasema
KM.
KM Japan.
tuambie inamaanisha nini?
Wow.
Inaweza kuwa ni Kimani Ichung'wah, tuambie ni university gani?
Hata vet.
Azini Kurusawa. Una kama mtu na jina yote.
Mm.
Hata but nini papers don't lie.
Hawezi sema.
Kama hizi vetting za cabinet secretaries, you guy. Yeah, nasema ni trade and industries nominee. Hiyo inatokea hapo na catalog.
Yes. Kumamoto University.
Ukiwa kama unakashika hivi unampea, you guy.
Hapo unajua watafikiria una joke.
Yeah.
Unajua siku ya kwanza itafikiria he's mocking us.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Like, and I'm the most qualified. So they refused me because of the university that I went to.
Mm.
Mm.
Yeah, they refused me because so kuna hiyo upumbavu. But tukitoka hapo wacha tucheki story gani tena. Wacha turuke mpaka masaid za Uhispania.
Mm.
So ilikuwa Zinedine Zidane's son Enzo has retired from football at the age of 29.
Mm.
Yes. He last played for Fuenlabrada in the third tier
No wonder.
of Spanish football.
Mm.
Sikia hii.
Mm.
He wants to focus on private stuff,
Like PS, you get.
including his investments.
Ay.
Hakuna kitu waga pressure
Mm.
Mm.
ka budako kuwa skilled jo.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu unakuwaga tu loser. Kwa sababu wewe si loser. Unajua hivyo?
Mm.
Unaweza kuwa tu uko sawa but
Lakini raya budake ingekuwa si Zinedine, tungesikia alikuwa anachezea Fuenlabrada,
Mm.
Mm.
tungekuwa oh, Fuenlabrada.
Yeah.
Eh.
Lakini budako ni Zidane jo.
Eh.
Alafu unajua kitu fani ni nini?
Mm.
Zidane alitry kuingiza ira ya Real jo.
Eh.
Hata ndio nilikuwa nataka kuuliza.
Yeah, jo, cheki jo.
Si nilitry kuuliza you guy, nikatry kuuliza
Kilichezea jo
You
kwani Zidane hawezi
Real.
guy, ila yani real
msaidia ama?
Alafu unajua hii nini?
disappointment, you guy.
Niko sure ukienda kwa history ya Real, ubaki umecheki Real 7-0. Substitutions in 89th minute. Enzo Zidane. Wajeleta ibata hezi chawa.
Eh.
Jo ilikuwa inacheza jo, Buda alitry.
Nilikuwa nataka kuuliza mbona Zidane hajai msaidia kuingia Real? Kumbe alimsaidia.
Buda alitry jo.
Alitry jo. You guy.
Ah, manzee jo, ukiona Zidane ali give up.
Kakikataa kamekataa.
Kama 15 jo.
Kama Zidane ali give up, na yeye ndio coach anajua ball. Hiyo raha haijiwezi.
Again try kuchezea Fuenlabrada.
Ati that year.
Labrada.
That year.
Ah,
You
That tear.
eh.
guy maybe alicount akaona maybe the time ataingia nini La Liga
Eh.
Mm.
si through budake, ni timu yake kuwa promoted, you guy.
Mm.
Yeah.
Akaona chances are nil, you guy.
Alafu unajua shida nini? He's focusing on investment, private stuff.
You guy
Bado ni za budake.
at the age of 29.
Yeah, jo.
Ah.
Unajua kama kukata. So mtapata hata hii story ati his ana want to focus on private stuff including his investments. Utapata pia investments pia ni Zinedine Zidane.
Yeah, you guy, yeah.
Like hii inakuwa gani ni serious.
That is.
Alafu unajua nini? Kitu moja nimerealize jo, Fuenlabrada kwa kijaka ku nini inaitangwa nini, ku detect ama ku find out inakuanga kufuenyo.
Mm.
Mm.
So Israeli fuenyo haiwezi cheza major leagues ikaenda Fuenlabrada.
Oh, ilifuenyo. Ilifuenyo. Mi ningepatia budango ultimatum.
Eh?
Yeah.
It's La Liga or nothing.
Mm.
Real.
Okay, wacha Real. Real unajua it's a very big club.
Mm.
Hapana, hapo hapo.
Naendelea Sassuolo ama Sassuolo.
Ah, mimi naweza ambia.
Mi kama si hapo jo, kama si
Mm?
Yeah.
Madrid, hiyo Real ikiumana, at least
Eh.
Sociedad.
Real Sociedad, hata ma Madrid tu,
Sociedad.
Zi ni Madrid jo.
ama hata Atletico.
Mm.
Unaambia tu Mbappe. Unajua babangu wewe. Nipe ball jo. Hata akienda kufunga, unaambia rudi Rivers ulete ball. You guy anaweza wangolea jo. Vinicius. Unaambia, do you know my father?
I'm vicious.
Without my father, this team will be nothing.
Yeah.
Give me the
So I think ile inaitwa Ian ndio alikuwa anabonga mbaya juu ya mtu ya Ferguson.
Jo, mtu wa Ferguson jo, hata nilisikia alikuwa anacheza, by the time nilikuwa namcheki jo, alikuwa anakaa moody.
Ferguson. Yeah.
He was unfit.
Mm.
Alikuwa anaitwa Darren Ferguson.
Mm.
Darren Ferguson.
Unajua?
Mm.
Yeah.
Sasa hata ukimgoogle jo huwezi amini miaka yake.
Mm.
Ulikuwa unaniambia ati alichezea Man U?
Darren Ferguson, sikia jo, unacheza. Unacheza nini?
Rekodi zake zinasoma aje you guy?
Budake.
Eh.
Kama budako ni nani?
Ni Fagi.
Ni Fagi.
Mm.
First club. Okay, wacha nianze from nyuma.
Mm.
The last club alichezea ni Peterborough United from 2007 to 2008.
Mm.
Alibaki amecheza 0 games.
So alipitia.
Alafu akapata 0 goals. Yeah.
Alipitia.
Ilichukuliwa ikakaa tu kwa bench.
Mm.
But kuna time alikuwa anachezea Wrexham.
Mm.
Wrexham aliwachezea games mob, eh?
Wrexham
Iko huko chini.
Yeah. Yeah.
Ndizo zimatikala. La Fuente.
But Wrexham saizi wamenini, I
Bana, do
Yeah.
think wako championship.
something.
Mm.
But hii ndizo siku za La Fuente, brother.
Hizo
You guy, naambia buda we na Fagi we.
Alicheza
Yeah.
310 games, aliscore mabao
Mm.
Mm.
level yake 51 goals.
Eh.
Yeah.
Ah, hiyo timu haiko.
One goal every 6 games. Unajua hiyo? Cheki.
Mm.
Or you can get like one goal, one goal every 2 games
Hiyo ni 6 goals per season.
Mm.
for raya kama nani inaitwa Haaland inaenda kucommit suicide.
Mm.
Say one goal every 6 games for Wrexham.
Wrexham.
XAL friend brother. Alafu alikuwa ameenda
Ai.
Mm.
Netherlands akacheza Sparta Rotterdam,
Mm.
Mm.
alicheza 14 games akascore 1 goal.
Mm.
Lakini jo, some of the best stats go for big games, big teams ni akiwa Wolverhampton Wanderers, Wolves,
Mm. Mm.
Wolves.
Mm.
117 games. Niambieni alifunga bao ngapi?
Mbili.
Mm.
Okay, Zack, okay.
Ah, nitampatia alicheza game so
117 games.
117.
anaweza kuwa alifunga kama 15 ama mbawa.
I don't know, maybe tuseme Up 17.
Mm.
Umesema 17 nika.
Sikia hiyo. 4 goals. Lakini jo, yeah? The first team aliyoichezea you guy na budake jo, Manchester United.
Yeah.
Wacha.
Yeah, Ira ilichezea Manchester from 1990 to 1994. 28 games. How many goals?
Kama 2.
0 goals. Alafu Rael kwa midfielder jo.
Alikuwa midfield.
Budangu jo ni Ferguson.
Na kwani hakuwa anasema apewe ball.
Ati Darren.
Bana.
But kuwa na budaka huyo ni tricky. Cause hata nini ulicheki kuna mtoi wa Tyson waka transgender jo. Yeah, juka budako ni Tyson na ngoja kama hizi fight we ni bitch. Tu watu skirt.
Lakini alikuwa anataka kuoa.
Like skirt iko wapi? Leteni tu ni bye. Mimi si baba.
Tyson alimkataza you guy. Tyson alimkataza.
Lakini hakuwa anavaa skirt. Kwa sababu anajua like I see the bitch in me.
Yeah, skirt.
Wewe budako ni Tyson. Unajua kama budako ni Tyson, rise itakuwa zikitaka kuanza vita na wewe. So afadhali uvae tu skirt mapema ndio watu wajue.
The difference.
You are different. Hata talking of that, you guy jo, the worst thing jo, hip hop jo. Kuna mtu wa hip hop mtoi wake jo ni biatch jo. Mlisikia? Ghostface Killah jo.
Wacha.
Mtoi wa Ghostface jo uvaga skirt. Jo ira ishatokea, my dad is deadbeat.
Oh.
Ira iko not your dad.
So listen to like my daddy ghosted me.
Yeah. Ilikuwa my daddy ghosted me jo.
Yeah, ghosted me.
Oh shit.
Yeah.
Alafu unajua mika nini? Like, yo, anajua ukitaka kuenjoy Ghostface Killah unamcall kwa like I heard your son has supreme clientele. Because budaki alikuwa na album inaitwa Supreme Clientele.
Supreme Clientele.
Yeah. Hakuna hiyo put pressure sana. At least sisi jo mabuda zetu hakuwa na hizo.
Yeah.
Hata mtu wa Ninja Man si unajua.
Waga ni hivyo?
Yeah, do that man.
Anaondolewaga haga mbaya. Ninja Man alizusha. Mina nuo de Sunday. Mina nuo de. Anasema alipatia dem ball na akajitoa jo.
Yeah.
Alisema kwa interview, mina live with a son. Me want tell Jamaica one thing. Don't bring this rumors.
Waga ni tricky sana jo. Yeah, so sometimes it pays to be the son of a nobody jo. Vile wanasemaga tu. Yeah. Because hiyo ni pressure.
Minano.
Ni pressure mob sana.
Minano.
Alizusha jo, unajua alikuwa amejaribu kuingiza hizo mabeef za Jamaica kwa hiyo story. Akasema mimi na wano Jamaican DJ. Gwa mention me with Chichi Man.
Itaeleja. Mimi nishamove na jikilia na meisha.
Hiyo guy akina Bounty Killer walikuwa wameanza kusema hawezi beef na raha yenye imezaa mtu.
Abati bua.
Buddy boy. A buddy son.
Cause Jamaica. Jamaica jo kuwa abati bua.
Jamaica naye walimtusi jo.
Na Jamaica hata ukitaka nini, ukikosa na budako, hata uneed kuwa gay. Unampiga tu picha na unamtumia tu nini, I am gay. Hii raya jo, akosa si amna. Like, I am a bati boy. Hiyo raya itakudisown jo.
Itakudisona, unaona kwa gana za ovyo. Alafu pia mtu wa Elephant Man, si ulisikia alitoa gabudake dis.
Oh.
Anaitwa Eletrank. Unajua Elephant Man ako na watu 31 hivi. Na wajui wote.
Ya hizo raya zwaga zini.
Sasa alisema mimi na know this son. Him come in 18 years him a musician, mimi na know. Mtu yeye alikuwa musician na msi ajui ni mtoi wake. Mpaka ile time alimdiss jo.
Yeah.
Ndio akasema, oh, unajua mtu anaitwa Eletrank. Na akasema, oh, sasa nimeelewa.
Oh, najua raya.
Ele trunk.
Jo.
Yeah, alafu anauza ele trunk, why did you release this track?
Jo.
Just my father to know me. I want my father to love me.
Yeah.
Alafu unajua hiyo diss track inaitwaje?
Yeah.
Spam donor.
Yeah. Hey, but hizo raya za Jamaica zinakuwaga spam donors jo.
Jo.
31 je.
Zinakuwaga smart.
Jo.
Yeah. Yeah, kuna raya jo hazipuligi out jo.
Mm.
Kuna raya zinakuwaga juu, nimekubali kifo.
Yeah. Raha
So yeah. Kuna kitu unataka kusema?
no, ni raha za kudonjo you guy.
Yeah, ni kudonjo.
I nimediscover hiyo word so late.
Kudonjo kudunda jo. Yeah. So tukitoka hapo jo, tukibongejwa raya ingine, kulikuwa na hii raya fulani jo.
Jamaica waga wanachoma hivyo.
Hii raya inaitwa Caesar Wagesheru King'ori.
Mm.
Caesar, hii raya ilibaki jo imetravel jo.
Mm.
Aya? Na ikabaki imetravel na Ruto jo. Na msahau Ruto tunamjua for taxes jo. Give unto Caesar what belongs to Caesar jo.
Mm. What belongs to Caesar?
Hii raya so far imeibia wase 720 million Kenyan shillings.
Mm.
Ilitravel na Ruto, alafu ika make sure ikiwa na yeye hizo masai za Germany ikaonekana jo inapiga picha na yeye jo.
Mm.
Ina run kitu inaitwa Vintmark Travel agencies.
Mm.
Leo watu wananyoroshwa huku nje wakitrai kwenda majuu. Ukiona ninja tu yenyewe inakalia tu haikai kinajuana na watu majuu.
Mm.
Napata na hii ninja inakuambia juu, najua na Schweinsteiger. Unajua Schweinsteiger?
Ah, huyu anakaa tu koni.
Unajua Schweinsteiger.
Anakaa tu koni.
Eh?
Alafu
Anakaa tu koni. Unajua Ruto ni kama ajui face za makoni. Wengi wako naye, wanatembea naye.
Mm.
Mm.
yeah.
Ruto anachoma mbaya. Anatembea na madingo sana.
Alafu pia unaweza jua hizi raya. Kwanza hata wacha hivyo, naweza kuwa nimekaa nawe chini kunaitwa Kisheru, eh?
Eh.
Kisheru iko sasa nataka uende kufanya kazi huko Berlin na Munich. Sasa nimekuwa nikiongea na ule boss wao. Najua ule manager hiyo place anaitwa Ozil.
Mm.
Alafu supervisor anaitwa Podolski. Yeah. Uko like,
Hey. Hey, boy. Hey, boy.
Ukisikia hizo majina.
Eh.
Eh.
Alafu ule gola wetu alikuwa anaitwa nani? Leno.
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 Yeah, unajua Podolski aliingia baada afukuza Leno.
Leno.
Uko like, yeah. Penda Arsenal wewe.
Oh. Eh.
Haunipeleki.
Kingori.
Oscar Podolski si jina ya Kigerman, unajua?
Ai, ai, ai.
Mm.
Inakuwaga Polish,
Mm. Ni Polish.
Polish, eh.
alafu Ozil inakuwaga Turkish.
Turkish, eh.
So ukisikia ila yeye kupatia majina za manager ni maplayer wa Arsenal.
Unajua tu ni dingo jo.
Na japo unachezwa.
Mm.
720 million.
Damn.
700 you guys jo, na wanaiba jo.
Watu wanaiba.
Unajua as long as akona picha ya Ruto, niko sure Ruto atajaribu kumtetea juu hataki kuonekana alionekana na mtu mbaya.
Mza. Mm. Mm.
Hizi raha ni kunyorosha watu. Like saizi nimecheki ma scams za Kenya. Unaangalia hata tulikuwa tunasema scams zilikuwa kidogo.
Mm.
Nakumbuka ile dem majuzi tukibonga juu yake, anaitwa Pascaline.
Mm.
Ilikuwa 350 million, si ndio?
Mm. Mm.
Umse ni 720. Unakumbuka kale kamse pia kalikuwa ka preacher stroke kamuizi fulani kaliba 600 million. Nakumbuka?
Yeah.
Mm.
Raha fulani like saizi nanyorosha.
Mm.
Alafu kulikuwa na ile raha ya Ekeza Sacco ilikuwa ni 1.2 billion.
Gakuyo, you guy.
Gakuyo.
Gakuyo.
Ilikuwa ni 1.2 ama?
Mm.
Ilikuwa hiyo ni bilioni, ilikuwa imepita bilioni.
Mm. Sasa alikuwa na best ya hii raya.
Yeah.
Nani wa? Nani wa?
Nani huyo Gakuyo?
Gakuyo.
Si hakuna muri wako?
Oh.
Alikuwa ameenda site visit jo.
Oh, ule wa Fauro, Alinyorosha gara yangu jo.
Eh, wow. Eh.
Iliendaga site wakaambiwa watengenezewa makeja you guy. Kuna keja fulani ilikuwa kwa jungle jo, sijui ni Ukambani ama wapi jo.
Mm.
Mm.
Imesukwa poa. Walichukuliwa hapo Kencom jo.
Mm.
Raeli amka jo saa 5. Tunaenda kuona nyumba.
Eh.
Mm.
Mimi itakuwa house owner. Mimi unajua rent imenifikisha mahali. Anajua alikuwa anatry kutoka Ocha.
Mm.
Uga alinyoroshwa jo. Wa. Nilikutaga hii kesi vile nili kesi inaendelea nilimvutia. Akaniambia usijaribu kunitajia wewe, nakwambia. Usinitajie jina ya huyo mwizi. Nikamwambia kwani ile nyumba siuende we claim. Unajua walienda kwa hiyo keja jo you guy.
Walienda.
Jo akapata GSU jo kama
Usha notice kitu wagafani na Kenya ni mtu akiiba au protectiwa na makarao jo.
Eh. Mm.
Jo walipata GSU jo.
Mm.
GSU ikasema sisi hatujui ile kitu mmeibiwa, lakini hii ni protected area.
Mm. From your scumbag.
Jo alafu hiyo keja bado alikuja akaiuza jo.
Yeah.
Hiyo keja alikuwa anaonyesha wasee showroom. Mali anaenda kutengenezea wasee.
Yeah.
Alikuja akaiuza jo. Na hiyo raha iliuziwa bado ilinyoroshwa.
Yeah.
Manze jo, watu wanakuwaga jo hapa Kenya jo.
Hata vile umebonga juu hii story imefanya mmenikumbusha story fulani ile sikuwa nimeiweka tubonge juu yake.
Mm.
Basi sijui kama mnajua juu hii raya. Kuna raya fulani inaoniki kampuni inaitwa Cytonn.
Oh, eh.
Mm.
Inaitwa Edwin Dande.
Si imekuwa nini ni jana majuzi tu.
Edwin Dande jo. Ilikuwa inafikishwa kotini jo majuzi jo. Watu sio walikuwa wamejam na hii raya isiyo ya kawaida jo. Wacha yeah, wacha zizizi ili nyorosha tu watu hapa.
Bado ni job za majuu ama?
Hii story vile raya za Kenya zimekuwa, you can never go wrong with real estate.
Mm.
Yeah, you can go really, really wrong.
The next time
Mm.
uko pahali jo unaongezwa maji. Hadiza kwa swali poteza do. Tunakumbusha tu wase wasachage ujinga, you can never go wrong.
You guy,
You can go wrong with anything. Unajua hivyo?
Yeah.
ukishaanza kupewa
Yeah.
You guy, unajua umenikumbusha kuna raia ilikuwaga TikTok inapatia wasee advice. Keja yake ilikuwa among zile zilibomolewa ni ya River ama ni wapi?
Mm.
Kwa hiyo land
Sio Kimau, nakumbuka hiyo time. Maathiriva sio Kimau hizo area.
you guy alikuwa motivational speaker. You must work hard you young. Alafu keja yake ikabomolewa. Akago live on TikTok. I cannot believe.
Yeah.
You guy watu wakamuuliza kwani si ulikuwa tu advice
jua
Work hard
So
kuhusu investment.
nini?
nataka msikie hii kidogo, Alafu nitapitisha nini mtaiangalia saa bila volume, but nataka muisikie kidogo.
Hapo ni kotini, eh?
Hizo ni zile raya. A day has 24 hours.
Watu wangu wa mlima lakini.
A day has 24 hours.
Mm.
Asikia hiyo toka nje tukuone hapa.
Show me
Alafu unaona iko tu hapo.
Nasikia tu mwizi.
Mm.
ina move.
Iko tu hapo ina move tu. Unajua ile like unsa watch the first few seconds pisha hizi raya. Iko tu hapo ina ni. So ilinyorosha watu jo.
Mm.
So saizi imetoka ku release statement.
You guy.
Imeonyesha hapo ati bado hizo biashara ziko, unajua. But raia ni bambaga hapa sana. History at GO rent vile tu Rapture ulikuwa unasema. But raya iko mi rent pale rent imenifikisha.
Siwezi lipa tena.
Siwezi lipa rent. Buda mi afadhali nilipe rent jo. Awala niende kuongezwa.
Si ndio jo. Hiyo raia nakwambia jo. Ili go live jo in Athi River jo. What is this? Look at this now. Demolitions of people's houses. Amesahau alikuwa motivational speaker.
Alafu najua huyu nani? Huyu ni friend wa one of our friends wa Iko Nini.
Ira
Hii raya jo.
na
Nakumbuka alikuwa ameshare story. Nakwambia 14. Ni 14 billion.
yeah, ni do mzuri.
14 billion.
Le do wezi enda
Manzi aliwa.
Unajua basi walikuwa wamewekeza hii nini?
jela.
Whatever zao hapo, do zao. Hawezi acha uishi na amani you guy.
You get lakini.
You get mnatokea kona.
Lakini si you guys unajua wasapere waga waamini bank sana. That's why
Yeah,
You guy.
waga wananyoroshwa.
but sasa sikizeni.
You guy unapatanga wanatokea
Waga wananyoroshwa sababu ya hiyo hawaaminigi stories za bank sana.
na water bottle imeandikwa Saiton jo.
Sikiza, si ndo nataka kuambia.
Mm.
Cheki, ukitaka kujua ira ya
You guy.
Mm.
ukienda kijani leo, Ukienda kijani leo baki umejiguza jo, uone kama bolingo zako ziko.
Mm.
Ukishaona ziko, enda kwa miro ujiambie, I don't have 24 hours a day. I have 16 hours. Because hiyo kitu tu Ian amesema. Hii raya bado kwa hii Saiton company ina run money market fund. Bado kuna raya zimeinvest hapa. Wata iko nini imeinvest jana? Unaona iko koti. Gosh, shit.
Hizi raia waga na guts zingine.
Oh shit.
Unajua bado msi akiuliza, bado atamjibu.
Mm. Mm.
Amuulize, wewe nimeona kesi yako. Hiyo ni mambo kidogo.
Mm.
Hiyo ni mambo kidogo sana. Wewe endelea kuwekeza pande hiyo ingine.
Ati money market yenu siwezi guza.
Yeah.
Hiyo.
That's my brainchild.
Yeah.
That's my brainchild.
But you know whatever happened? I think ini zile mababi.
Mm.
So zile maduza kuja kuenda.
You know what? Yeah.
So because whatever fanyika with that one, that was not my problem.
Yeah.
You see, Brayo did 50.
That Bravo IT.
Yeah.
Bravo IT.
Yeah, when he fanyika that, yeah. You get ira ina nyorosha watu je.
But you
Kuna raya na respect hapa nje lakini.
You guys jo, alafu waga hawana shame jo.
guy, kuna mse.
Hawanaga hata shame.
Mm. Unaona vile alikuwa amesimama tu hivyo.
Unaona vile kokotini hivi?
Mm.
You guy ni kwa 100% sure ameanza kampuni ingine bado ya kunyorosha raia akiwa na
Mm.
Sino kwambia Saiton iko ni money market.
kesi.
But
Alafu inakuaga kwa the top 20 Kenyan money market. Ira inakuaga hapo. Jana kwa nikiona niko like, hey, unataka niingize pesa yangu hapa?
by then hizi scams.
Niko na wendo wazee.
Hizi scams zimekuwa kibao. Cause kama si 3.5 billion, sijui ni how much, how much, how much. Raya zimejam cho zimeweka kwa tent. Zinaambiwa kunyweni chai kwanza. No. Wanaambia we have refreshments.
Kenya kuna kuaga nayo ujinga.
Fuck off.
Kenya kuna kuaga nayo story. Kenya unakuaga umepoteza 10 million shillings.
Mm.
Umeenda kuitisha do yako.
Yeah.
Naambiwa kunywa soda. Yeah, unajua soda markia. Hiyo mtu anafaa tu kujua hiyo tu markia.
Alafu hizi raya manzi, unajua hazifungagu, hiyo ndio shida ya Kenya.
Yeah, zifungaga.
Yeah, cause hiyo do ni mob sana kwa mse.
Hazifungagu. Si unachekia hata huyo mwingine mwenye alisanyia raya.
Mm.
Si ulichekia alikuwa na Gachagua marikiti jo.
Mm.
Nikashindwa alikuwa na dunini jo.
Huwa ekeza sako. Oh.
Yeah.
Hatutakubali kutolewa kwa soko.
Yeah.
Nikashindwa hii raya ni nini jo.
Oh.
Huko na ngori, yeye ndiye alikuwa anasema watafukuzwa kwa soko.
Nilimcheki.
Nikashindwa kwani ako na shares kwa hiyo soko ama nini?
Mika ni Ruto. Mika ni Ruto yora ene za amka asubuhi pata ya account iko imeoshwa tu.
Mm.
Imetumia kutengeneza nayo Sugoi General Hospital.
No. Umesugua nayo sugu.
Yaani kwa nimesugua mbaya. Yeah, but ira ya nini?
But I'm looking forward to a day zenye hizi raya sasa the justice system inaworking In that way.
Yeah.
As in sasa hii raya yenye imeembezo niko kotini ikisema I want my money. You guys, it never happens.
Yeah.
Wanafaa wanyang'anywe hiyo do juu ndo ya wizi.
But hii raya inaitwa Dande Nyamu, hamuijui.
Wanafaa wanyang'anywe.
Iraya during the protest ilitokea mpaka kuprotest kwa streets. Iraya iko ina fight for a better country.
Ilikuwa badi.
Ai, ai, ai.
Yani iraya kimoja like inafanya nafikiria like what level of impunity.
Ilikuwa na buddies, eh?
Ai, ai.
Uko na kesi kotini.
Alafu
Yeah, and the only reason uko free ni juu Kenya ina run vibaya.
na unataka better Kenya.
Hello. Wameamua ku meet your accusers.
Ai, ai.
'Cause
You guys unajua hawa wasee hawanaga aibu.
Oh, Kenya.
Nakumbuka kuna koni alibambwa time ya before Moi na aachie Kibaki. Alikuwa amekaa katikati ya Moi na Obako. Je, unaweza kumbuka hiyo raya? You guy jo nani kon.
Acha take a break. Few moments later. Wacha nibaki nimeapologize jo. Kuna vile story ya msee kukonoa say imenichekesha, but pole, sicheki victims na cheka the cojones on this dude. Like we mwenyewe the only reason uko free ni impunity. Alafu unaenda kwa streets kuprotest for a better Kenya.
Fight for a better country.
Unasema they won't believe.
They won't believe jo.
You're not like us.
So msee mwenyewe of course alijitetea. Kuna kitu alirelease hapo akibonga juu ya vile atu wasona make noise. Aliongea mbaya nye kuona pesa hii country waga poa sana. Wacha nione kile msee alikuwa ameandika. Aliandika, random thoughts for those pushing the court videos. I'm not required to attend court. I attend court voluntarily. I attend court because it's part of the restructuring process to meet and engage with irate. Sikia hiyo? Irate creditors and stakeholders. They have a right to be angry because the strategy did not go as expected. So letting them vent, shove, insult, spit on me, call me all manner of names is part of the process. At some point, temperatures cool down and people start engaging on real issues. All the real estate remains safe. We have to complete them first. So according to yeye, anasema kila project alifanya bado iko. Tunacheki. And yeah, I don't know, but mi kile mi najua saa hizi mi na understand jo hii investment moja vile anasema ilienda vibaya, but nikiwaiona tu raya yote jo ya Cytonn Money Market Fund ikilia, tuko site jo, like unapata it's a very good money market.
Tuko site.
Unajua, wacha niweke disclaimer, but the fact that he has a history, unajua ni kama raya fulani itoke pahali iko like so ulikuwa wapi? Nilikuwa na kesi ya unajisi nimetoka kumaliza, alafu msikie all of a sudden in the village mtu amekuwa najisi, si mtaangalia hii raya. So hawezi ingia kwa hii story alafu baadaye ulie. Wacheki. So I don't know, 'cause ukienda kwa profile ya mse, EH Dande ni fair, balanced and insightful analysis. Alafu utachekio cytonn.com. So ukifinya cytonn.com unaenda hapo nabaki umecheki mse mwenyewe. And I both admire the dude cause of the cojones jo. Yeah, like ile cojones uko nayo jo, umeiba do ya raya ama uko accused of kuiba do ya raya na website yako ni go cashless with Cytonn Money Market Fund. Sikia jo. Alafu niko mpaka na shortcut.
Go cashless, eh.
Sikia. Simply dial *809#. Alafu sura hii raya iko tu hapo jo. Speaks a 4-part series. So try kumagine iko na do yako.
Kumbe uende nini?
Kwa 4-part series.
Sasa nilikwambia go cash.
Go cashless.
Ay, go cashless
Go cash.
The true meaning, like
jo. Hey, hiyo go cashless jo ndio. Hii ni red flag manzi.
yeah.
Yeah, but it's such an interesting society. Oh, damn, ni 14 billion, eh?
14 billion.
Hii kesi jo.
Ni pesa mzuri.
14.
Hii ni kesi yaendi pahali. Unajua Kenya kesi ya 14 billion.
Haiendi, haiendi.
Unashtukia gacho siku moja mnatafuta justice. Alafu judge uko not guilty. Unatoka nje. Try to stop judge uko, iko kwa gari gani? Unaona Maybach. Unaona Maybach kiani. Uko, hey, hakimu. Yeah, that's this country, man.
Ay, ay, ay.
Oh shit. Yeah.
This country, it's a sad country. And any investment can go south. Wacheki.
Investment. Juzi nimecheki, funny thing, nimecheki msee anapiga nduru tao.
So
Sijui kama mlicheki kwa video.
Ule wa kufly majuu ama?
Ah, Alikuwa anafly majuu.
Kuna mwingine alitoa 60K aliambiwa atapelekwa majuu.
Na 60K.
Akaenda akapata hiyo ofisi imefungwa. Sijui kama ilikuwa Anniversary Towers. Alianza tu kupiga nduru hizo raia zinauza mashati. Zinamwambia please don't make noise.
Unaharibu biashara.
Kwa haki ya Mungu nilikuwa niende hapo. Alikuwa na you guy jo maochi wanakuja kumbamba. Alafu kuna watu wana record na maphones. You guy jo ike.
E country.
Hapa during daylight. Yuke kuna mse alikuwa ameorganiziwa deal jo majuu. Yuke kufika airport. Kufika airport na mwoni sawa, umeenda tuchakata. Lakini ticket, hii airline haiko anywhere kwa hii dunia.
It flies in an alternate universe. Oh shit. Hii country lazima ukuwe rada. Like you guy star danganya.
Yeah, like
Star danganya. Majuzi nisha nini na pole kwa wase, but I have to, lazima ni wa mention. But nishaingia kwa site ya inaitwa Standard Chartered. Standard Chartered wameanzisha kitu inaitwa Shilingi Fund. So Shilingi Fund is a simple way ya kuingia money markets. I think unaweza invest as low as 500 shillings. So ile time unajaza ile form ama nilikuzana hizo tu kwa app, kuna swali ingine like, if you woke up and the value of your money had dropped by 20%, what would you do? Unajua, because unajua money market fund, like anywhere you go, inakuwa one of the safest ways kuinvest.
Drop.
Unajua?
Yeah.
Sijua mpaka nilishindwa. Unajua Kenya ukiulizwa uko like, hey! Ilifanya mpaka siku ubaya, but hiyo money market fund ya nini? Ya nini naiangalia. Hiyo ya Stanchart.
Yeah.
Hiyo swali. Because another money market ili kama ikafunga wasee nje. Sijui kama mmoja wenu hata aliwahiingia. Ya Safaricom. Safaricom yako nayo inaitwa Mali. But Mali iko backed na Safaricom. Unaelewa? So there is a certain level of security. Unaona, hala kwa, Ndegwa bado yuko. Okay, sawa. Unarudi kulala. Lakini unajua ingine 80% uko like, hey! Hey! Unataka kunidande? Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama GOR-MAHIA.